Wakati amesalia masaa machache kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo pale visiwani Zanzibar katika michuano ya Muungano Cup ambayo itachezwa majira ya saa 2 dakika 15. Mwamuzi atakayesimama katikati tayari ameshatambulishwa na tayari watu tunaye hapa ndani ya Data Sports. Tutakwambia je, ZFF ambalo ni shirikisho la mpira pale visiwani Zanzibar na TFF ambao kwa pamoja wameshirikiana, hicho walichokifanya kina nini ndani yake? Tutakujuza ni kwa nini kwa kina zaidi kabisa. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Alois Sagara, lakini kabla hajaanza kukujuza jina la mwamuzi huyo ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuzisimamia sheria 17 za mchezo pale visiwani Zanzibar, nikujuza tu taarifa njema kutoka Tannice. Kila siku naendelea tu kusisitiza, ukihitaji kitu bora kinapatikana Tannice, na hawa ni mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa. Wanapatikana mitaa ya Mabibo Hostel hapa hapa Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao, namba zao ziko hapo chini ili waweze kukutengenezea. Kumbuka wanaweza na kuzisambaza na wanasifika mtaani kwa kuwa na vitu bora kweli kweli. Sikudanganyi, wateja ndo wanaotoa majibu kuturejeshea mrejesho kwamba vitu vyao ni bora na vinadumu kwa muda mrefu. Ukihitaji pool table ya kudumu kwa muda mrefu iliyozingatia viwango vyote, waone Tannice. Alois Sagara, dabi ya Kariakoo ndo tajika sana, lakini naona kama imepungua.
Naam.
Unajua zamani ulikuwa ukisikia dabi ya Kariakoo, haijalishi popote ulipo, jezi zimevaliwa mtaani, ile kidedea kile kina huku na huku, mashabiki wa Simba wanavutana, vijio vya kahawa kama vimechangamka.
Ndio. Eh, ndio.
Kama sikioni hicho kitu ndugu yangu.
Unajua Hasani, saizi tunasema ni kwanza kumekuwa nje ya uwanja kumekuwa hakuna hype kubwa sana. Nadhani kwenye engo ya tunasema marketing strategies, namna ya kuipromote hii dabi ni kama vile imepungua kidogo, sio kama zamani. Na zamani zaidi ilikuwa ni kama vile inachukuliwa ni kama uadui, yani Simba anajifungia huko alikojifungia wiki mbili kabla, Yanga anajifungia huko alikojifungia wiki mbili kabla, wanakuja kukutana siku ya mechi.
Ndio.
Yani ilikuwa ni nadra hata kufahamu Yanga ameweka wapi kambi au Simba pia akaweka wapi kambi kuelekea mchezo wao wa dabi.
Wako yeah.
Siku hizi mambo yamekuwa rahisi kidogo.
Hiyo ni dabi ya Kariakoo. Sasa tukujuza ambalo nimekuambia mwamuzi ambaye atazisimamia sheria 17 pale visiwani Zanzibar. Huyu raia anatoka nchini Kenya ndiye atakayesimamia sheria 17. Na ikumbukwe mechi ya tarehe 3 mwamuzi naye zipo za ndani kwamba wanatoka Morocco.
Kwamba wanatoka Morocco. Huyu Mkenya anaitwa Dickens Mimisa Nyaroa.
Nilitaka nimalize seti nzima umenimalizia. Yaani ana miaka, yes, ana miaka 30.
Imebidi nipite naye mapema maana tunamchelewesha.
Huyo ndo mwamuzi, lakini mwamuzi nambari 2 Ali Mbwana kutoka pale visiwani Zanzibar atakuwa na Yusuf Shombe naye kutoka visiwani Zanzibar.
Ndio.
Force official ni Isaka Mwalile kutoka Tanzania.
Isihaka Mwalile, huyu Tanzania bara huyu.
Yes, kila tulikuwa naye amechezesha mechi ya Simba kuelekea, lakini nambari 4 MC Ramadhan Kiboko huyo kutoka visiwani Zanzibar. Hiyo ndio seti ya waamuzi watano watakaosimamia sheria.
Tuseme wanne. Huyu mwingine ni MC wa pale kiwanjani ambaye unakuta anatambulisha saizi nani anatoka, nani anaingia.
Ni MC ni wa pale kiwanjani, yes. Seti ya waamuzi wanne.
Wanne. Yes.
Wakatikati ambayo ndo Dix Mimase ambaye ndo anabidi anatajwa kwa ukubwa ndiye atakayesimamia sheria 17. Huyu ndiye tajika, hao wengine wanamsaidia tu, lakini yeye ndo ambaye anaamua.
Yes.
Yeye akisema ni offside ni offside. Huyu raia anatoka nchini Kenya na miaka 33. Watu wa Data Sports wanatamani kujua statistics zake Alois Sagara. Amechezesha michezo mingapi? Namna yake michezo kwanza, aliweza profile yake binafsi yeye kama yeye, kwa sababu amepewa mechi ambayo ina hadhi ya nyota 5, anasema Tanzania inatazama.
Okay. Hizi shughuli hizi ni za Dickens Misa Nyaroa.
Dickens Memese Nyaroa ndio
Amezoea kuzifanya hizi kwa sababu ni mwamuzi ambaye pia ni miongoni mwa waamuzi ambao wanaaminiwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF.
Yaka
Mwaka jana mwezi wa 3 kwa maana 2025 March alichezesha mchezo wa Mashemeji Dabi, miongoni mwa dabi kubwa zaidi pia hapa barani Afrika ambayo inawakutanisha Gor Mahia na AFC Leopards.
mwaka jana ndio ndio hata East Africa
Na hata juzi tu weekend hapa Jumapili wamecheza mchezo wao AFC Leopards, no, Gor Mahia wakaibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya AFC Leopards.
Leopard ndio ndio Gor Mahia na
Na baada ya mchezo ule kulikuwa kuna maneno mengi mengi sana.
Leopards ndio
Sasa huyu Dickens Mimisa Nyaroa kama ulivyotaja pale awali, miaka yake 33, bado ni kijana lakini ambaye ana experience kubwa kutokana na aina ya michuano na mashindano mbalimbali ambayo amewahi kuofficiate au kuyachezesha.
33 ndio nguvu anayo coefficient ndio
Amechezesha pia michuano ya AFCON chini ya miaka 20, amechezesha michuano ya Chani chini ya miaka 17, amechezesha fainali ya Chani Mwaka jana Madagascar na Morocco ameweza kuchezesha pia.
ya chani ndio ndio Mwaka jana Madagascar na Morocco.
Kwa unamuona ni mwamuzi ambaye Hassan, licha ya kwamba umri wake bado kijana kabisa, damu inachemka, ila ana uzoefu, ana experience ya kutosha ya kuchezesha michezo ambayo ina tension kubwa.
Bado. Ndio.
Mechi ya Simba na Yanga ambayo inakwenda kupigwa hii leo majira ya saa 2:15 usiku ni mechi pia ambayo ina tension kubwa kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya kiwanja, na nadhani ZFF na TFF amefanya hivi ili kukata ule mzizi wa fitna, kumaliza kile kitendawili ambacho baada ya dabi kumalizika waamuzi wengi wamekuwa wananyoshewa vidole.
Hapo ndo nilitaka nianze swali letu sasa, baada ya kuzipata ile ilikuwa tunahitaji profile ya mwamuzi Dickens Mimasa ambaye atasimama katikati kuzisimamia sheria 17.
Yes,
Tumemfahamu michuano yake, uzoefu wake. Kumbuka hujazungumza swala kwamba ana beji ya FIFA.
ndio. Yeah, yupo nayo pia.
Unaaminiwa, lakini je, una beji ya FIFA?
Una beji ya FIFA ile ndo kama ithibati hivi kwa waamuzi.
Unayo. Yes, kama ithibati ya mwandishi, yes, kwa waamuzi. Ukimzungumza bana, tumesema kwamba miongoni mwa Kenya ilitoa waamuzi kwenda AFCON msimu uliopita, lakini sisi hatukutoa.
Ndio. Yes.
Sasa swali langu lilikuwa linaanzia hapa, Alois Sagara. Hichi ni kichaka cha ZF, ndio maana nikwambia ZFF pale, nikwambia hili lina maana gani? ZFF na TFF kushirikiana wamemleta mwamuzi kutoka nje. The same kwenye dabi ambayo tarehe 25, najaribu kukumbusha ile iliyopita tarehe 25 nafikiri kwa mwezi wa 6 wakati ligi inatamatika, mechi ya mwisho walimleta mwamuzi kutoka nje kama unakumbuka.
Yes. Ndio. Walitoka Misri wote wale watano wanne Misri.
Walitoka Misri, walitoka nje, the same inarudi. Je, hichi ni kichaka ambacho tunatafuta kuficha kutengeneza ile nini tunasema kama perfection, kwamba ukamilifu kwa waamuzi, kwamba itakapotokea asianze kunyoshewa mwamuzi fulani kwamba analichezesha, tulete wengine ndio waje wabebe lawama. La kwanza hapo, kwamba tulete waamuzi kutoka nje ndio waje wabebe lawama, au Alois Sagara kwamba waamuzi wetu hatuna imani nao, lakini sisi ndio tumewapa mamlaka ya kufanya kazi, lakini inapokuja swala la mechi ambazo ndo zinawatambulisha kwa ukubwa zaidi, tunakuwa hatuna imani nao.
Ndio.
Sasa hapo kuna vitu natamani unijibu, hatuwaamini na wakati sisi ndo tunawapa kazi.
Hasani, okay. Umezungumza vitu vikubwa viwili ambavyo pia hata kwenye kuvijibu napaswa pia ni vi breakdown kama ulivyofanya wewe.
Ndio.
Kwanza umesema shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF pamoja na TFF, kwa maana shirikisho la soka huku Tanzania bara, ni kama vile wamefanya hivi kwanza ili kutafuta ule ukamilifu, kuzikwepa zile lawama ambazo zimekuwa zikizoeleka hasa kwenye mchezo wa Simba na Yanga.
Ndio. Ndio. Ukamilifu, ndio. Lawama.
Unapotamatika kunakuwa na lawama kuelekezwa kwa uamuzi wa mchezo.
Ndio.
Naweza nikasema kwa pasenti fulani ni sahihi ulichokisema kwamba wanakwepa. Wakija kusema watasema bwana, si mbona tulileta waamuzi kutoka nje ambao hawazijui hizi Simba na Yanga kiundani. Tunaamini kwamba kwa Tanzania asilimia kubwa mtoto akizaliwa ni either awe Simba awe Yanga.
Au Yanga, au Yanga.
Kwa hiyo ukienda pia hata kwa waamuzi tunaamini pia kwa namna moja au nyingine hawezi akajitangaza hadharani, anaweza hasifahamike kwamba huyu ni mnazi wa timu fulani, lakini tunaamini kwa Tanzania hii ni kwa asilimia kubwa mtu akishakuwa kwenye upande wa football ni either ni Simba au ni Yanga.
Ama nyingine, Wa timu fulani. Yanga.
Tunakuwa na mashaka kwenye kutimiza majukumu yake wanapokutana sasa hawa watani wa jadi wawili. Tunaamini kama mwamuzi ana mapenzi na timu fulani, basi atainyonga hiyo timu, hatokuwa fair kwa hiyo timu, atakuwa na upendeleo kwa namna moja au namna nyingine.
Ndio. Kwa hiyo sasa. Ndio.
Nikija hapo kwenye kutafuta ukamilifu kwa engo hiyo, watakuwa wamejivua. Watakuwa wamejivua kwamba tumetimiza takwa ambalo Simba na Yanga, mashabiki, wadau, wanachama, hata viongozi wa hivi vilabu wanaenjoy kuona mchezo ukichezeshwa na mwamuzi ambaye wanaamini hafungamani na upande wowote.
Wana wote
Imani yao inakuwa kwamba atakwenda kusimamia sheria 17 za soka vizuri pasipokuwa na upendeleo wowote.
sheria 17.
Well done kwa hiko alichokifanya, lakini mimi nashauri bado wangefanya kama walivyofanya shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi. Mechi ya mwisho ambayo umezungumzia hapo ile hatunacheza na hatuchezi, seti nzima ya waamuzi Hassan ilitoka nchini Misri, wote kuanzia mwamuzi wa kati, referee, line 1, line 2, fourth official, watano wote walitoka nchini Misri.
Misri.
Leo unakwenda kumchukua mwamuzi kutoka Kenya, mwamuzi wa kati Dickens Mimisa Nyaroa ndio anakaa pale katikati.
Ndio. Ndio.
Kumbuka washika vibendera kwa maana ya line 1 na line 2 ni wa Tanzania.
Ni Wazanzibari.
Sasa kama unataka kufanya vitu kwa ukamilifu, unakwepa lawama, Lete seti nzima, maana hata hao washika vibendera ambao wanabaki kuwa Watanzania wanaotokea visiwani Zanzibar bado pia watu hawatakuwa na imani nao. Kumbuka matukio mengi ya offside, wanaoamua ni washika vibendera hawa.
Bendera hao.
Matukio mengi ya offside, huyu kazidi, ameotea, amekuwa kwenye eneo ambalo tayari amenufaika kuliko wengine. Wanaoyatazama kwa karibu na kwa uzuri zaidi ni washika vibendera. Sasa wangeweza kuleta seti nzima kuanzia kwa refari wakati mpaka kwa fourth official, wote wakawa wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hapo ningesema kweli lawama wamezivua, lakini kitendo cha kuleta tu mwamuzi wakati ukabaki na line 1, line 2, fourth official waliotoka hapa Tanzania inakuwa sio.
Wamezivua.
Naona bado kuna mahali endapo itatokea mistake lawama zitabaki pale pale.
Pale.
Nikija kwenye swali la kwenye ngo yako ya pili, ulizungumza kwamba kutokuwaamini waamuzi wetu.
Ya pili sasa ya kutowaamini
Hasani, kwa mfano juzi pale nchini Misri imechezwa mechi ya Al Ahly na Pyramids.
ya Al Ahly na Pyramids,
Tunakumbuka dabi ya pale kwao ni Cairo Derby, inawakutanisha Zamalek na Al Ahly.
Zamalek na Al Ahly.
Sasa wenyewe pia wana utaratibu, dabi hiyo shirikisho linatoa waamuzi kutoka nje ya taifa la Misri.
Nje, ndio
Juzi wakati wanakwenda kucheza dabi wanakwenda kucheza mechi ya ligi ya Al Ahly na Pyramids,
na Pyramids
shirikisho liliweka waamuzi wa ndani. Ahly wakawa wanaonyesha kama vile kutokuwa na imani nao, waka request waamuzi watokee huku walikuwa watu wao.
kutoridhika nao
Gharama wakazilipa Al Ahly kugharamia kila kitu. Almost ilikuwa ni dola 40,000. Dola 40,000 hapo tunazungumzia kama milioni 100 na ushee hivi. Hizo ni gharama ambazo Al Ahly aliingia mfukoni akatoa kwa ajili ya kuleta paneli ya waamuzi kuja kuchezesha mchezo wao dhidi ya Pyramids. Lakini mwisho wa siku bado huyu Al Ahly alifungwa magoli 3. Tena mbaya zaidi, kuna goli ambalo lilifungwa na Al Ahly, mwamuzi akakataa akasema ni offside. Mwamuzi ambaye wao waliamini atakuja kusimamia vizuri sheria akatoka nje, wamemlipa pesa mamilioni ya pesa, amekuja bado akakataa bao la Al Ahly. Sasa hiko alichokifanya ZFF kwa kushirikiana na TFF wamejaribu kupita kwenye njia pia za shirikisho la soka huku kwetu. Nadhani pia wamewashauri bwana, hawa watu, yes, hawa watu recommendation yao ni kwamba siku zote wanaamini mwamuzi ambaye atatoka nje anaweza kuwa fair kwao wote kwenye momenti zote, atatoa maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi zaidi.
kwa sababu si ni muungano pamoja
Kwa hiyo ni vyema tulete mwamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
kutoka nje ya Tanzania.
Ndicho kitu ambacho amekuja kukifanya. Lakini sasa mimi ndo nikazungumza ile hoja ya kwanza kwamba wangeweza kuleta panel yote, yani kuanzia kwa referee, line 1, line 2, fourth official, wote kutoka nje ili kukwepa hizo lawama.
Nzima ingesaidia.
Waamuzi wetu Hassan, kwenye kuto kuaminika, wao ndo wamejiweka kwenye position kama hiyo. Sasa imagine leo hata tournament ambayo mimi naweza kusema haitambuliki na FIFA. Hizi zinakuwa ni tournament tu ambazo zipo kwa ajili ya kudumisha mambo fulani ya kihistoria.
Yaani ukizungumza muungano, ukimuungano ni historia ya Tanzania na Zanzibar tulivyoungana tukaitengeneza Tanganyika Tanzania
Yes. Tanganyika na Zanzibar tukapata Tanzania. Yes, sasa mpaka leo michuano kama hii bado waamuzi wetu wa ndani wanashindwa kuaminika. Ina maana wanapaswa kukaa chini na kujiuliza wapi walipokosea. Tunaweza tukasema ndiyo, ligi ni mchezo ambao una tension kubwa na una impact kubwa, bingwa wa pale anakwenda kuwakilisha kimataifa.
kimataifa
Ukiachana na hapo, mtu anazidi kucement records yake. Kwa mfano unasema leo hii Yanga ndiye timu ambayo imechukua makombe mengi zaidi mpaka sasa ya ligi, ni kutokana na kufanya vizuri zaidi ndani ya ligi.
ya ligi.
Sasa leo hii wewe mwamuzi unapaswa kukaa chini na kujitafakari kwamba okay fine, kwenye ligi tuache, hata baadhi ya mataifa mengine Afrika yanafanya hivyo, kutoa waamuzi nje ya mipaka ya nchi yao kuja kuchezesha. Leo hii hadi michuano ya muungano bado shirikisho ama shirikisho yote mawili yanafikiria pia mwamuzi kutoka nje, ili hali kuna waamuzi wetu pia ambao wana beji za FIFA, wana qualification nzuri kabisa, lakini bado hatuwaamini hata kwenye michezo kama hii ya Mapinduzi, mchezo mashindano ya siku 10, bado hatuwaamini waamuzi wetu. Kwa hapo kunakuwa na question mark, kuna swali la kujiuliza. Waamuzi wetu wao wenyewe Hassan ndio wamejiweka kwenye positions Ya kuto kutaka kuaminika kutokana na maamuzi yao ambayo mengi wamekuwa wakiyafanya na
Kutoa maamuzi ambayo yana mashaka ndani yake,
yes, na mwisho wa siku kuwafanya hawa wanachama, mashabiki na hata viongozi kuwa wanyonge zaidi, kuwa na sonona, kwa sababu wanaamini kabisa pengine mwamuzi angefanya maamuzi sahihi, leo tungechukua ubingwa, leo tungeshinda, tukaanza kutengeneza na sisi rekodi yetu dhidi ya mpinzani ambaye tumecheza naye.
wasiwe na wakaanza kukosa imani.
Yes.
Sema ulichokizungumza kinahitaji kipigwe red line. Unajua ukipiga ule mstari mwekundu ni kama ishara ya hatari.
Yes.
Waamuzi wetu wanafeli wapi? Kama mashindano ya siku 10 tu, bado mwamuzi wa katikati Dickens Mimisa anatoka nje Mombasa.
Kenya, Mombasa. Na huyo pia naweza kusema ni ndugu yake na Engineer Hersi, kwa sababu na yeye pia ni mhandisi.
Na ni mhandisi, ni mhandisi ndio.
Yeye pia ni mhandisi kwa sababu ni civil engineer kutoka pale Mombasa, ni mhandisi wa masuala ya ujenzi.
Ndio. Engineering ndio.
Kwa hiyo huyu na Engineer Hersi wanaweza wakakaa meza moja na wakazungumza vizuri kabisa.
Ndio. Hili ni swali lingine ambalo nalo tunaacha, lakini Alois Sagara tumalize na hili.
Ndio.
Kuna mmoja ulilizungumza nimelipenda kwamba waamuzi alileta mwamuzi Misri baada akafungwa akakataa goli la baada ele tunairudisha kaka.
Yeah, yes. Offside akasema.
Yaani tumekuleta alafu bado unatusababishia. Huyo ni mwamuzi, tumalize tu kwa uchache Alois, maneno machache sana.
Ndio. Yes.
Waamuzi hawa wanaotoka nje, lakini bado huko wanakotoka kwenyewe nako kuna lawama.
Ndio.
Tazama mechi ambayo ilitamatika nafikiri kwa juzi weekend ambayo ilikuwa ni Mashemeji Dabi pale Kenya, ambako mwamuzi alichezesha ni Peter Welu ambaye naye ni anaaminika hata kwenye michuano ya AFCON alikuwepo 2020 barani Afrika ndio alikuwepo.
Weekend, yeah. Mashemeji Dabi Waweru. Yes. Ndio, ndio. Ni miongoni mwa waamuzi ya 10 bora kutoka barani Afrika. Yes.
Lakini baada ya mchezo kumalizika, kiongozi wa Gor Mahia wa Leopard alitoa lawama akisema kwamba kuna namna wana upangaji wa matokeo, hasa waamuzi wakishirikishwa ndani yake hapo. Huyu mwamuzi naye anatoka Kenya.
Yes.
Tunarudi pale Misri ambako wamekataa kwenye mechi zao wasiwe na mwamuzi kutoka ndani.
Dabi ya Cairo Dabi.
Dabi ya Zamalek ya Cairo wakiwa na lawama zile zile kwamba waamuzi wamekuwa na namna. Je, sisi hao waamuzi ambao tunawatoa huo kuwaleta kwao ndani kwao bado kuna sehemu kwenye mechi zao hawaaminiki, alafu sasa sisi ndo tunawaamini.
Ndio. Hawaaminiki pia. Yaani ule mchezo uliotamatika juzi, aliyewahi kuwa mshambuliaji mahiri zaidi ndani ya klabu ya Yanga miaka hiyo, wakati mimi nakuwa naanza kupenda soka, kulifuatilia soka, alikuwa anaitwa Boniface Ambani, striker mmoja mrefu mrefu hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Saa hizi ni kiongozi pale AFC Leopards.
Ndio.
Baada ya ule mchezo kutamatika weekend iliyopita, Mashemeji Dabi, alizungumza akasema hii leo kulikuwa kuna chembe chembe hizo, akatupa lawama pia kwa waamuzi. Baadhi ya waamuzi pale nchini Kenya akawashutumu kwamba wanashirikiana na baadhi ya vilabu kwenye kupanga matokeo.
Matokeo.
Sasa sehemu ambayo waamuzi pia wana huyu tuliyemtoa huyu Peter nani Dickens Mimisa Nyaroa, kunakuwa na shutuma kama hizi, kunakuwa na lawama nyingi kama hizi, bado tunapata confidence ya kwenda kumchukua mwamuzi pale pale, tunamleta, tunaamini atakuja sisi kusimamia sheria zetu 17 za soka.
DKNC Mimisa Nyaroa ndio. Mwamuzi ndio. 7.
Unajua tabia ni kama ngozi, ngumu sana kubadilika. Utajaribu kuficha tu makucha siku mbili tatu, lakini utarudi kwenye roots zako zile zile, njia zako ambazo umezoea kupita siku zote.
Kupita.
Kwa kama Kenya kunakuwa na chembe chembe kama hizo, still bado unapata confidence ya kwenda kuchukua mtu pale pale.
Misri kwenyewe kule.
Ushaambiwa bwana, kwenye hii ndoo kuna samaki waliooza, wewe unakwenda unachukua pale pale mmoja aliyeoza unamleta huku. Naamini kwamba akifika huku atakuwa mwema sana, atazaliwa upya. Sijui unanielewa?
Samaki mkunja ngali mbichi.
Hiyo haipo tena. Hiyo ilikuwa ni misemo ya wahenga.
Au samaki mmoja akioza wote wameoza.
Au ni wote. Yes. Sasa bado tunapata confidence. Nadhani kuna namna tu bado tunarudi pale pale kwa uamuzi wetu, ni kwamba bado waamuzi wetu wanapaswa kujitafakari, kwa sababu wengi wao wana beji ya FIFA.
Ndio.
Sasa ni kwa nini wasitumike? Huyu Dickens kutoka Kenya pia ana beji ya FIFA, anaenda kozi ambazo anaenda hawa akina Arajiga, wanaenda akina Kayoko, wanaenda akina Isiaka Mwalile, wanaenda akina Jenista
Jenista Mwaga, Jenista kidogo Mwaga.
no, yupo Jenista Lucy, kwa kina Lucy Nkia, wanakwenda kwenye kozi hizi hizi, mwisho wa siku mpaka wanafikia level ya kutunukiwa baji ya FIFA.
Ndio. Level ya kupewa.
Ina maana ni waamuzi ambao wameaminiwa hata na shirikisho la soka duniani.
Ndio.
Kwa ni wakati wa wao tu kujitafakari.
Duniani.
So nothing new, hakuna kipya. Wanapaswa kuzisimamia na kuziheshimu sheria 17 za soka ambazo zipo.
Huyo ni Alois Sagara anamaliza hivyo. Nikukumbushe kama Kenya kwao kuna lawama za waamuzi, sisi tunapata kiburi cha kwenda kumtoa mwamuzi huko huko na kumleta tukiamini akija huko atatuchezesha vizuri, lakini bado kule kule Egypt ambako waamuzi waliochezesha mchezo wa tarehe 25 na wao walitoka huko Misri, bado wao waamuzi wa ndani hawaamini, wanataka waamuzi kutoka nje ndio waje wachezeshe mechi zao. Je, sisi
Au ndio ile nabii ya kubaliki kwao?
nabii akubaliki kwa, lakini akija huku kwingine anakubaliki. Basi utakuwa ni msemo ambao Tuko nakupa tu taarifa njema kwamba itakapotimu majira ya saa 2 dakika 15 waamuzi wanne watakaosimama katika ile kusimamia sheria 17, mwamuzi wa katikati atakuwa ni Dickens Mimisa kutoka lakini mwamuzi nambari 2 atakuwa ni Ali Mbwana kutoka pale visiwani Zanzibar, Yusufu Shombe naye kutoka visiwani Zanzibar.
nchini Kenya,
Hao ndio watakuwa vibendera wawili na mwamuzi wa katikati, lakini first ni yule mwamuzi wa katikati sasa ambaye anakuwepo kumaliza kila kitu ni Isaka Mwalile
kwa maana fourth official, mwamuzi msaidizi au akiba,
mwamuzi wa akiba kutoka Tanzania. Lakini MC naye yupo ametajwa hapa, ameorodheshwa, atakayekuwa anatumbuiza pale.
MC naye kaorodheshwa,
Yes, mchezo tuko tunazungumza mengi ya kimichezo, ni kwa mimi na Alois Sagara. Tukutane tena wakati mwingine. Aliyesimamia kamera si mwingine ni Alpha Kiazaka, ametulia, unamwona?
Ya, hana baya.
Hana baya.